Sababu ile timu yenyewe Simba ina mastaa wengi. Lakini watoto tuna Ajibu nasi ndio wale.
Mfano hata Ajibu
Ajibu je, Ajibu mwenyewe kajipoteza.
Kwa Yanga alikuwa na hakika wa mechi.
Engetulia pale pale pale, engetulia pale pale kuna umaskini wetu. Hata Yanga hiyo tusingeona kasoro yake. Lakini sasa Ajibu mwenyewe kajipindua.
Alafu watu wanasema kwamba Ajibu anagundwa ni kama akienda, nakumbuka msimu uliotoka huko akatoka Simba akaenda Yanga, mambo akawa vurugu. Sasa hivi kidogo amerudi Simba, nako Simba nako mambo na
Sasa hivi wenzio huku wakishinda tu milioni 10. Kipindi hicho hakupata.
Kwa hiyo mzee anabishana ni bahati yake.
Anagundwa anabishana hela.
Hivi anatakiwa labda aoge maji ya bahari yule.
Hapana. Unajua tukimzungumzia mtu akoge maji bahari tunamhukumu. Ajitahidi angalie, kwa sababu kama TP Mazembe walimtaka yeye mwenyewe akajipindua, kataka tu kwenda Simba. Kumbe ya kuangalia eji sasa hivi inakwenda poje. Maana toka. Unajua sema je, hapa Tanzania walipoteza hao wachezaji kama kina Ngasa, kwa sababu kama kina Ngasa zamani walivyokuwa wanakwenda, walivyokuwa wanatoka, wanasema waende moja kwa moja. Sasa sisi Tanzania tushaanza kujulikana kama ilivyotoka Samatta.
Sasa alienda mpaka unakumbuka Ngasa alikuwa Free State huko akaenda South.
Katoa, acha hiyo, katoa pasi. Katoa pasi. Imezaa goli, timu imecheza wakati Vancouver inacheza nini pale? Wanacheza na Manchester United pale. Katoa pasi imezaa goli. Wapata katika goli 6 waliofungwa. Wao wapata goli moja, lakini ile pasi katoa yeye Ngasa. Unaona? Kaingia kipindi cha pili, katoa pasi pata goli. Lakini sasa kwa sababu ya ujinga uliokuwa nao, sisi wa Tanzania tupo sisi tuna hata wewe sasa hivi nikwambia bwana nikupeleke South Africa kwa mwandishi wa habari utakataa.